Watu wengine wanaweza kujiuliza, sasa mchungaji mbona anakaa kwenye nyumba iliyowekwa na aluminium tayari imeshaisha, tena leo wanakuja kuleta magrili. Jamani, kuna kapagale fulani hivi kadogodogo. Sasa wale nilikuwa nakajenga tu kwa ajili ya akiba, labda baadaye uzeeni naweza nikapumzika pale. Lakini sasa hawa jamaa wamechungulia, wameenda mpaka kwenye hako kapagale. Mimi sikujua. Mimi nilitegemea labda atanunulia suti nitoke vizuri, au atanipa mzigo wa bahasha nifanye mambo yangu ambayo ninaona. Lakini kumbe wao Mungu amewasukuma, amewaonyesha nini cha kufanya. Jamani, kweli nimejua kwamba kumtumikia Mungu kuna faida yake. Asanteni sana mwenyekiti. Na wakati mwingine unaweza ukajiuliza mimi ni nani mpaka watu wafanye kwangu? Kwa sababu mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Ukianza kuangalia sina hata kitu kingine ambacho cha tofauti na mtu mwingine. Kumbe tu ile nafasi ya kumtumikia Mungu ndio inaweza ikawa ikaleta kama haya. Kwa hiyo asanteni sana, Mungu awabariki sana. Yaani mmegusa moyo wangu sana sana tu. Na mngenipa labda bahasha baada ya kutoka tu hapa, labda tayari nimeshayaingiza kwenye marejesho kule kwenye mikopo wapi na wapi, alafu zimeisha. Lakini siwezi nikauza hivi, vinaenda moja kwa moja. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Nafikiri itakuwa nifundisho hata kwa idara zingine. Fedha zina majaribu sana, lakini ukimpa mtu kitu huwa kinaleta maana sana, kwa sababu kitadumu na itakuwa ni kumbukumbu. Hiyo nyumba mtakapokuwa tunaangalia yale magrili, tunajua tarehe 6 ya mwezi wa 4, tarehe 7 mwezi wa 5 2023 wanaume walifanya hiki kitu. Kwa hiyo sadaka yenu haitasahaulika. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Sasa kwa sababu muda umeshaenda sana, nisiwe na maneno mengi ya kusema, nikusomee tu mstari huu kautafakari mwenyewe. Roho wa Bwana akufafanulie. Lakini mimi baada ya kufanya haya yote na nimepokea sadaka yenu nzuri kwenye kitabu ambacho kinasoma mara kwa mara, waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya kwanza kabisa na ule mstari wa pili, anamwandikia mpenzi wake, rafiki yake, ndugu yake wa karibu, mpenzi Gayo. Anamwambia, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kwa kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Wanaume, mwenyekiti pamoja na kamati yako, ninaomba nitamke mbele ya madhabahu haya kwamba Mungu awafanikishe katika mambo yenu yote mnayoyataka, mliyoyapanga yenu binafsi pamoja na idara. Mungu akaweze kuwafanikisha kwa hayo yote. Lakini sivyo tu akawafanikisha vitu vya nje, na awafanikishe mfanikiwe hata katika mambo ya rohoni. Mambo ya mwilini yanayofanikiwa na mambo ya rohoni ndivyo yanayofanikiwe katika nyumba zenu, katika familia zenu, kokote kule mtako kwenda. Mungu asisahau hii sadaka yenu, awafungulie madirisha ya mbinguni yaweze kuleta kwa wingi. Ninajua mmetoa fedha, najua mmetoa muda, basi Mungu akawalipe sawa sawa na ahadi zake. Mungu awalipe. Amen. Mungu awalipe kanisa. Amen. Mungu awalipe akina baba katika jina la Yesu. Naomba msimame basi niwaombee baraka. Kuna mwimbaji mmoja na watu wengi waliosema, wengine mithali, wengine ni zaburi. Nasema, Bwana, matendo yako yanashangaza, na kushangaa huko kunashindwa kusema, kutamka, kuzungumza. Mungu, asante kwa ajili ya kuniita na kuniweka kwenye madhabahu haya. Asante Mungu kwa kunipa watu wa kufanya kazi pamoja na mimi. Miongoni mwao ni idara ya wanaume ambao leo wamefanyika baraka sana katika maisha yetu ya mwilini na ya rohoni pia. Tumejifunza Kwamba wewe Bwana umetuandika kwenye viganja vya mikono yako. Mungu, nasi tunatembea hatuna mashaka kwa sababu umetuandika kwenye viganja vyako. Lakini si hivyo tu Mungu, wametubariki sisi kama makuhani wa mahali hapa kwa kuweza kutoa fedha zao, kwa kutoa vitu vingi kwa ajili ya matengenezo ya ile nyumba. Baba, kwa jina lako Yesu, ninaomba uwabariki. Bariki mwenyekiti, makamu, bariki katibu, makamu, mtunza hazina.